Ah.
Nakaa hivi za shushu yangu, hata babu yangu hawezi vaa vitu kaa hivi.
Viatu zangu.
Hata babu yangu hawezi vaa vitu.
Bro, kwani Crocs ndio unadai? Eh, yani Crocs. Crocs ni kitu unadai nayo?
Wewe usiniambie kitu nafani dai.
Semeni Ayeye, ayeye. It's your boy MC Exodus hapa na leo tuko hapa mtaani mazee, tunataka kusafisha. Hebu sema ayeye, ayeye.
Ayeye, Ayeye.
Hebu sema ayeye, Ayeye.
Ayeye. Ayeye.
So guys, wazee hapa mapenzi imeshika hapa. There is a yani watu wamekuwa wakipendana sana for so long na leo tumewaleta hapa wazee, tunataka kujua mapenzi yao imefika wapi na ni true love au sio. So aha, wazee mnakaa poa.
Ah, asante.
Thank you.
Hata tunaambiwangwa hivyo mtaa hapo ghetto tunakaa poa sana.
Serious.
Eh, na
Ah.
Sana.
Yeye ni mbavu yangu.
Oh, huyu ni mbavu yako. Most of the time unasema wanaonanga mkitembea pamoja. Ni nini nafanyanga mtembee pamoja?
Eh, kitu inafanya tutembee pamoja ni bond. Unajua ukipenda mtu
Ngoja. Yaani bond inafanya mtembee pamoja.
Eh,
Ni bond gani? James Bond ama?
Ah, si James Bond, ni saa ile vibe ya mapenzi tu.
Oh.
Nilimpata akiwa mdogo class 6.
Class 6 guys.
Hata karibu ni nipelekwe kwa chief.
What? Class 6. Yaani ulianza kusoma katiba? Ah, okay, wacha kwanza. Ngoja, ngoja. Sisema wewe umesoma katiba. Eh, yaani wewe ulijua mapenzi class 6.
Si mapenzi ya katiba ni nini nini. Hiyo ni kunijua tu, akaanza kunitaka nilikuwa class 6.
Sasa class 6. Class 6 wewe ulishajua mtu afaa kuwe na boyfriend.
Si tulifunza story ya adolescent.
Oh, so from adolescent ndio mkaanza kupendana. So how long is your relationship?
Roughly 12 years.
Tumekaa.
Hiyo ni uongo.
Si uongo.
Ah, watu wanakaa 12 years guys. Ah ah.
Naona. Kutoka yeye class 6 na sahii ashamaliza form 4 amesha join. Saa hizo ni mwaka ngapi?
12 years mkidate.
Eh, si tu saa kuzoeana kujuana, si unajua sisi ni majirani pia. Eh, tulikuwa like tunaishi mtaa moja estate tukiwa wadogo. So tumeanza kuzoeana like roughly 12 years sahii.
12 years na mmeoana? Umeoana?
Hatujaoana.
Yani 12 years mnafanya nini? Yeah, 12 years whole term. President amerule amemaliza. Nyinyi bado mnapendana. Ah ah, hapa. Unangoja nini?
Eh, sahii nangoja tu kujipanga.
Unapanga nini hujapanga miaka 10? 12.
Si unajua life start at 40. Life start at 40. Mi sijafika 40, yeye hajafika 40. So haraka haiko cause tukishajipanga ndio hata mtoto atakuwa kwa environment poa.
Oh, so kumaanisha hata hamna mtoi sahi.
Ah, sahii hatuna mtoi sahii au tuko tu hivi tu.
Yaani 12 years of sekete ni utamu tu.
Tulizoeana tu.
Hapa, unajua sekete ni nini?
Sekete.
Eh.
Sikudhinos.
Unajua sekete?
Mi sijui.
Eh. Wadau, so these guys wazee hawa sio wamekuwa kwa relationship for 12 years. Hawajaoana. Unasema bado ni mapenzi, jamaa anasema life start at 40. How old are you?
Mimi sahii niko 22.
Eh. Ina ni mambo unasema relationship imekaa for 12 years na jamaa ako 22. So kumaanisha ulianza kudate huyu dem akiwa 10.
Kudate, aiwe ndio hujaelewa hapo. Yaani kuzoeana, si tumezaliwa like plot moja. Madangu alikuwa best ya madhake. Walikuwa chama moja. So tulizoeana. Ndio tukakuja tuka vibe. Relationship sasa penye nilimwambia nampenda nampenda ilikuwa like niseme sahii ni 5 years if I'm not wrong.
5 years.
Eh, vile nilimuapproach.
Oh, na madam alikwambia ako 22 years, sawa? Ashakwambianga miaka yake?
Hajaniambianga lakini hata akai 22.
Wewe pia umeona. Okay, na wewe ulitrust akikwambia hivyo?
Nakwambia kuniambianga miaka yake ndo nimesikia sasa akisema 22 lakini akai 22 kama mimi niko 24.
So, guys, I don't understand. So you are 24, huyu ako 22.
Ah, wewe si uliniambia uko 18.
Hiyo ni hiyo time miaka ikapita ama uone miaka ina
Mi naye niko 22.
Na madam ako 24.
Mm.
So why are you dating someone who is younger than you?
No, hata in the look of eyes you can see huyu si young than me.
But amesema, guys, tumesikia huyu jamaa anasema ako 22, guy.
Labda ni kuchanganyikiwa. Na kama saa zingine nachanganyikiwangwa.
Oh, so una date msee anachanganyikiwa. Una date mwenda wazimu?
No.
Ah, si mwenye amechanganyikiwa, si mwenye wewe unajua mwenye amechanganyikiwa. Si ni mtu ana nyuma mbele ama mbele?
Mimi sijachanganyikiwa.
Lakini madam si anasema umechanganyikiwa, iti yako anajua
Anasema nimependa kujichanganya. Si like kujimix, yani naleta variety. Unajua kama yeye na practice vitu kama variety, vitu mob.
Oh.
So, vitu mob zinaitwa cocktail ama mix. Kuchanganyikiwa, like kuchanganyika.
Uko na kizungu mingi haikai rika yako, lakini ni sawa, tutapambana tu. So what are you doing for a living?
Mi naye ni fundi wa mbao ama carpenter. Nafanya nini? Natengeneza coffins.
Coffin?
Hapo Huruma.
Madam, you are very strong. Yaani madam, ai madam, wewe ukikufa unajua kuna budget ya coffin au una? Mzee ako na biashara.
Ni hustle tu, ni Judge.
Yeah, ni kuhustle. Ah, ni vile tu sasa unajua kuwa na biz at least unaelewa.
Hata wewe utanipromote.
Ah, acha kuniweka hapo.
Ah, si unaweza ni
Hey, guys, let's go straight. Huyu jamaa anataka kuniua.
Unaweza waambia mafans wanipromote.
Wakupromote ja? Tunafanya nini?
Naunda coffin.
Ah, we. Hey, bwana, ugali bado ni tamu. Guys, wazee tumesema tumekuja kusanitize. So hawa wasee wamesema wamependana for 12 years. Mapenzi imeshika. Huyu jamaa shai kucheat?
Hajawahi.
Hajawahi.
Mm.
Eh, kwa hizo miaka zote.
Sijai mshika. Hata kama aliwahi sijui. Sijaiona ama nimshike.
Na mapenzi anakupatia full full.
Eh.
Umesema siku hizi mnasoma katiba, si mpaka katiba anasoma vizuri. Eh?
Eh.
Eh, kumbe at 22 unasoma katiba hii design bwana. Si wewe ni champion.
Amenipea tu mara moja.
Ah?
Amenipea tu mara moja.
Serious? Mara moja.
Eh.
Ulimpata kwa virgin?
Siwezi jua kwa mara moja. Unajua hiyo ndio first time yangu pia.
Hapo ndio uongo. Yaani mwanaume huwezi kosa kujua. Men wanajuanga mtu kama ni virgin.
Ilikuwa kitambo, so unajua maybe I was still young. Sasa singeelewa nini inaendelea.
Guys, hii story mnawasikia kiadabu kweli? Yaani wewe unanga feelings as in sikuget bwana.
Like saa zingine si unajua mtu wako lazima umuelewe. Saa zingine ananiambia bado hayuko ready, but tunaweza kuwa tu like keep company, then tukipanga kuoana ni after marriage. So unajua lazima pia ni tina hiyo. But Mi pia nimemtrust.
After marriage? Madam, wewe pia unangoja after marriage?
Eh, naongoja. Ambia watoto enda kufanya homework.
Hey, hey. Okay guys, wacha niletewe masimu hapa tujue rada ni gani. Tujue which is which, who is who. Mko ready?
Eh, ayeye, Ayeye.
Sema ayeye, ayeye. Sema ayeye, Ayeye.
Ayeye. Ayeye.
Lete masimu, lete masimu. Lete masimu, asante sana. Kila mtu achukue yake.
Hmm?
Simu yako ni gani hapa?
Simu yangu ni Eh,
Hii ya chini. Shika hii. Hii ni yako?
Hii ni ya madam.
Shika hii. Haya. So tunataka tufanye hii kitu very fast wazee, tunataka kujua nani ana cheat nani. Tunataka tu sanitize, tujue hawa watu wanapenda ukweli ama ni parawa ama ni parawanja. So uko na password yake?
Sikuja.
Hebu mweke password.
Si tuanze na yake. Kwani lazima
Ah, anza na yako we, ladies first. Ama ni aje?
Ah, hiyo itakuwa fiti sana.
Lakini tukianza na yake ndio better.
Ah, zi, wacha tuanze na yako. Mbona unataka tuanze na yake?
Si yangu imalizie. Kwani kuna Si zote itakuwa
Ah, we.
Usikatae babe. Wacha tu si tunamaliza, najua kuna kitu mbaya.
Mimi kuna kitu mbaya naweza kufanyia. Sikuweke yako password ya nini?
Nini?
Ah, tuweke yake, eka yake, eka yako kwanza, eka yako kwanza.
Mimi niko clean, niko poa hata unajua password yangu baby.
Anajiamini.
Password yangu ni ile ile tu, sijawahi change.
Eka password usiogope. Guys, hey, hapa naona jo, naona. Naona. Eh, na hii kofia, hii ni swag ama?
Ni kofia tu ya promotion.
Umeivaaje? Mbona huwezi vaa vizuri vile nimevaa yangu?
Ah, ni style tu yangu tu ya mtaa mtaa tu.
Oh. Ulisema unatengeneza?
Mi natengeneza coffin but mi pia ni artist.
Yeah.
Napiganga music kama hizi hip hop.
Ah, we, nini nini unadilisha hapa?
Hakuna kitu.
Ngoja, ngoja, zi.
Nini unafinya finya kwa simu? Ngoja.
Ngoja ni Ngoja nikuwekee
Zi, hapana.
Babe, Si ni
password, tunaona imefunguka.
Ah, mbona unafinya wewe?
fingerprint. Si ni fingerprint.
Mbona unafinya finya hapo? Unaona toa hizo, iko sawa hivi. Ehe. Ya pale nini? Hey, umesema hii ni simu ya mzee?
Eh, hii ni simu ya mama.
Hii ni ya Hii ni ya mama.
Mm.
Ah, nilisema tuanze na ya mzee.
Ah, si tulisema ladies first. Tukasema tuanze na yake.
Ladies first.
Lakini kuanza na yake ndio better kwanza.
Ah, ah, tuanze.
Mbona hutaki yako ianze? Kwani lazima yangu ianze?
Mbona sasa unafanya hivyo?
Yangu
Na hii hata haijawekwa password.
Wacha nibebe. Ah, najua password yangu.
Unajua password yake?
Anajua sija change.
Weka password yake basi.
Sasa sijawahi change.
Hey. Mbona ushikangi simu yake? Eh? Bas. Eh. Uko sawa?
Eh, mimi niko poa.
Sema yeye.
Ayeye.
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 Sema yeye.
Ayeye.
Okay, so wacha niangalie. Umesema uko safe?
Mimi sija cheat, mimi niko.
Ngoja nione huyu Simba. Huyu ehe, colleague. Eh, napenda vile job ilikuwa jana. Nilirudisha zile vitu za fundi. Na wewe ni mtu wa kazi. Sasa nifinye babe. Babe. Sweet love ni nani? Sweet love.
One mami.
Eh?
Mami na yeye pia nimemsave.
Wewe pia umemsave hivyo?
Mm.
Oh, ndo naona sweet love hapo.
Mm.
Eh, kwani umesave sweet love? Unaangalia? Eh. Oh. Mikrofoni yangu pia ilikuwa imezima sweet love. Eh, kwani huyu jamaa anakupendaje na kuhitaji sweet love?
Mimi sijui.
Mbona unampeanga nini? Yaani hata hujaimpea katiba na nakusave sweet love. Yaani huyu dema haja kupeangi kila siku na
Ah, si hiyo ni agreement vile tuliagree. Mimi nimempenda unconditionally. Love si kudhinus peke yake.
Oh.
Love iko na mambo mingi.
Love you baby. Wow.
Ah, ah, hizo hiyo ni yangu na
Oh, hiyo ni yenye. Oh, sawa sawa. Sawa.
Hebu Esther Kibandaski.
Chana, chana. Ngoja kwanza Esther Kibanda.
Hapo ni penye nakatanga mboga
Esther, oh, Esther Kibandaski. Eh, madhe ni kati ya 10. Eh, bro, mnakula mboga ya 10.
Ah, si unajua Nini?
Mboga ya 10. Mboga ya Mboga ya 10.
Hiyo tukinunua nyama Ama tuko na fish. So mboga Ni kama chesa tu.
Unabuy mboga ya 10. Eh.
Nyama.
Wewe ndio unatumia mboga hii ya 10. Oh, sawa kibanda.
Lakini mbona hiyo siku nyingine alimfinyia macho? Hebu angalia zote mpaka hizo ziko juu.
Oh.
Babe, mtu wa kukata msi hata wewe una
Kwa nasema guy jana zile za jana. Zile za jana pia ulikuwa umeosha. Oh, hizo ni mboga.
Eh, ni mboga kienyeji sasa tulikuwa tunataka nini? Hii mito ama usuga.
Oh.
Hizo ndio at least akioshanga zinakwanga poa.
Wacha. Sweet pie, huyu sweet pie ni nani?
Pie. Sweet pie ni sister yangu sasa.
Hello sis. Oh, sis. Aha, sis. Eh, na wewe uko sawa, ni kama unapenda ude Nimeangalia, hebu sasa nani?
Hebu endelea kuangalia. Nani?
Ani. Ani nakuja hapa kwa Sweet Love. Hello honey. Hizi ni zako wewe. Wewe ndio unaitwa Ani hapa.
Mama.
Mama. Mama nakuja kwa Sweet Love pia.
Baby girl.
Baby girl, haujafuta.
Ah, sijafuta babe. Mimi
Baby girl, ah.
Kwani unakuanga na yeye?
Huyu ako sawa, huyu ako
Babe, nimecheat saa ngapi?
Kwani unakuanga na yeye?
Si wewe ndio umeniita, nimecheat saa ngapi na wewe ndio Wewe ndio umeniita.
Amecheat saa ngapi? Shika hii, shika hiyo.
Hebu angalia kwa messages.
Nimecheat saa ngapi?
Shika hii. Hii ni ya?
Nimecheat saa ngapi?
Hii hakuna. Hii ilikuwa hii, shika hii ni ilikuwa yake. Sawa, wacha.
Eh, ndio yake.
Hii ni ya madam.
Eh, aweke password. Mimi sina password
Sasa hebu weka password saa yako. Si delete kitu. Shika hii, hii ni yake.
Nichukue yangu.
Si wacha tu.
Mm.
Iko sawa? Bas. Ah, shika hii. Shika hii. Shika hiyo yake bas. Madam. Madam, hebu nisaidie hii kidogo. Guys, wacha nichukue hii microphone. Nitumie juu hii yangu inanisumbua kidogo. Haya, so guys, wacha nione ya madam. Ah, pole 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 pole. Director, nishikie hizi. Shikie hizi, nishikie hizi. Ah, thank you so much. Haya, so madam, wacha nianze na Omolo.
Hello. Hello Han. Omolo nani?
Ni anaitwa Omolo ama ni nani?
Amekusema. Hey, alikuwa anasema mapenzi imeshika hapa guys. Mtu anaitwa Omolo. Kwani wewe ni Khaligraph?
Hivyo surely. Surely.
Sasa kwani mimi ni mimi nikupea jina? Si unaitwa Omolo?
Wewe ni Omolo bwana. Kwani jina lako ni nani?
Wewe sijakataa but.
Unataka uitwe nani? Si jina lako ni Omolo.
Iko kwa ID. Hiyo hiyo anataka ni msave iko kwa ID. Si mimi namsave iko kwa ID yake.
So wewe ni Omolo. Ah!
Changanya mpaka kanisave sijui sweet love.
Jamaa anasema amedate 12 years anaitwa Omolo.
Haina noma, haina noma.
Yaani unaitanga demu we babe na wewe demu anakuita Omolo. Ai, hizi po lakini mnanibamba wala. Yaani unaita mbona unamsave Omolo? Mbona huwezi msave babe?
Babe ni nani? Hiyo ndio jina iko kwa ID.
Kwa hizo vitu nimekufanyia tu bado unanisave tu Omolo surely.
Hebu endelea hapa, hakuna kitu kingine.
Ameweza kwa jina hapa. Mbona una save chali yako ni umpendi?
Nani amesave hapo babe surely? Na hadi simu nilikubuyia surely.
Hii ni simu ni umembuyia?
Mimi nafanya kazi ambao natengeneza makofi na mnunulia simu surely na nanisave Omolo.
Nibaya, sio ni kupenda kwako.
So,
Okay, ngoja ngoja. Wacha tuendelee tuone. Wacha nitype babe. Babe. Babe hakuna. Wacha ni type love. Hey, love alafu akaweka ile emoji ya kuhug.
Na hajawahi texting love.
Hello.
Ame text nani huo?
Tulia.
Hizo ni zile namba za simu.
Ngoja.
Save for save unaita mtu love.
Na maji na ameweka hadi mpaka akaweka ile emoji ya kuhug.
Save for save una save mtu love surely.
Anasema Alafu anamwambia aje?
unanisave Omolo.
Wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Hizo ni za save for save.
Love. Ngoja. Love, you're supposed to
Na huyu dem nimemnunulia kila kitu, imagine. Hata denim si mimi ndio nimekununulia longi na hizo viatu.
Ngoja kwanza.
Hizi viatu umevaa si mimi ndio nimekununulia.
Guy, wewe ndio umenunulia hizi vya nguo. Na unaita Na nakuita Omolo.
Za kuongelelea.
Imagine.
Amekusave Omolo.
Hebu nitolee nguo zangu mimi niende.
Ah, si Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Zangu, anitolee nguo zangu bwana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza tusikie anasema nini na huyu jamaa.
Mimi sitaki.
Ngoja kwanza sikie.
Kwetu done.
Eti hey love, you are supposed to be picking me. You are supposed to be picking me on Friday, but I didn't see you. You didn't reply my text at I.
Surely, hebu nipe nguo zangu.
Mimi hata simjui.
Ah, na umemsemaje love?
Si mimi hata simjui ni.
Umjua aje na umemsave love?
Yaani unaniita hapa na wewe ndio unajibu.
Yaani chali yako unaitwa Omolo na
Na sasa anaitwa Omolo.
Hebu nitolee hiyo denim yangu.
Denim ni kitu ya kuangalia.
Hebu nitolee, mbona wewe hukununua? Toa, toa hiyo denim.
Babe, I like how that day you were giving it to me. Babe, I like how you
Hizo ni nini haujani text? Hizo Hizo ni nini?
when we are at on bed. Baby, I will Babe, I would love you I would love to I would love to tell you that you are supposed to come again so that we can have some good time.
Kuna kitu tushaifanya na wewe.
Guy, guy, mpaka unataka huyu jamaa rudi tena umpige.
Nipe denim yangu.
Kuna services poa.
Guy, guy.
Toa
Ngoja kwanza guys, kujeni, kujeni. Kuja director, kuja, shika huyu jamaa, shika huyu jamaa. Ngoja kwanza, shika huyu jamaa, toa huyu jamaa. Mtoe, mtoe. Mtoe tu. Mtoe kwanza.
Hii ni kitu ya kuongelelea.
Wewe unaniambia
Zingine za
Yaani mpaka ulikuwa unataka remix. Ah.
Tunakaa hivi za shushu yangu, hata babu yangu hawezi vaa vitu kaa hivi.
Nipe viatu zangu.
Hata babu yangu hawezi vaa vitu.
Bro, kwani Crocs ndio unadai? Eh, yaani Crocs, Crocs. Crocs ni kitu unadai nayo.
Wewe usiniambie kitu nafani dai na
Hizi ndio vitu ulinunulia dem, unabaia dem Crocs.
Sidhani nini bana.
Hata babu yangu hawezi vaa hizo vitu akienda kulisha.
Ndio nanunulia mdem na wewe unang'oa.
Ah, bro. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe unabaia dem Crocs.
Nipe simu yangu.
Wewe unasema tumedate for 12 years.
Kama ni tupe sign.
Simu yangu.
Ngoja kwanza. Ngoja wewe, shika wasetu, shika. Kuja bwana, kujeni, kujeni. Shika huyu jamaa. Ngoja kwanza, ngoja ni kwanza. Ngoja ni kwanza. So, ngoja kwanza nimalize hii message.
Simu yangu.
Ngoja kwanza. Kwanza hii boy, kuna msee anaitwa Boy Big Man. Boy Big Man ni nani?
Nipe hiyo simu.
Boy Big Man ni nani? Ngoja. Boy Big Man ni nani?
Nikawa
Eh? Boy Big Man ni nani?
Toka hapa.
Mwenye anaitwa Boy Big Man ni nani?
Toka hapa.
Si ni big man, ala leta simu yangu.
Big Man. Huyu ndo naambia tena kuja.
Simu yako gani? Hakuna simu yako yenye iko hapa.
Simu yako iko wapi? Nipe hiyo.
Ngoja kwanza.
Kwanza na
Anaambia hapo hii big man that baby, you are supposed to be paying rent.
Niongeleshe upuzi.
Baby, you are supposed to be sending me rent and month. Any boy, huyu ndio anakutumia rent. Huyu ndio anakutumia rent. Ngoja kwanza.
Kuishi ghetto. Mimi nakaa kuishi ghetto.
Anaishi ghetto.